Asingekuja bila toba ya nani? Ya Mungu. Sisi mnaelewa? Lakini baada ya Mungu kuja akafanya toba mwenyewe, hutaonekana kama mbwa sasa.
Imekuwa hiyo. Imekuwa baba yetu hiyo.
Kwa hiyo jamani, kama ulikuwa upendi toba binafsi, uipende, itafanya mtaa wako ufanyeje? Ung'ae. Itafanya familia yako ifanyeje? Ing'ae. Itasababisha agano lako ling'ae.
Safi hiyo baba.
Yaani kama ulikuwa unajisikia kwenda kichwa wako kumpeleka polisi, baada ya kumpeleka fanya toba, mnunulie zawadi.
Imekuwa hiyo.
Alafu atabadilika saa hiyo hiyo.
Imekuwa baba hiyo.
Eti mama, utafanya? Unaweza kumnunulia wewe hapo wewe. Unaweza kumnunulia zawadi leo kichwa wako kabisa. Fanya toba alafu mnunulie kiatu
Imekuwa hiyo.
kizuri kabisa ambacho hata wewe hujawahi kununua.
Imekuwa hiyo baba yetu.
Ndio, alafu uone. Kwanza atashangaa, atasema hivi ni kweli au nategewa? Lakini kwa vile umeshafanya toba hata waza hivyo. Hapa muitiki, unajua maana yake unaona. Lakini alikuwa ameshakufanyia makosa ambaye anatakiwa umpeleke wapi? Polisi. Afadhali amecheka pale pale. Hiyo ni faida na thamani ambayo tunaipata kwa sababu ya Baba mwenyewe wa mbinguni kuja kuishi na sisi. Akafanya toba ambayo imefuta kabisa mahali ambapo ilikuwa inaonekana hatustahili. Sasa toba imefanyaje? Imetustahilisha. Hivi unafikiri tumepata kibali wapi bila toba? Tungepata kibali bila toba? Tungepata? Tusingepata. Lakini mpaka iwe toba yake. Mimi naomba tu katafute ile Biblia ya toba ya Mungu uone kilichotamkwa pale. Na wengi walikuwa wanashangaa kwa nini yaliyotamkwa siku ile ni makubwa, lakini wakaona kama hawajayaona. Yalikuwa hawezi kutokea kwa siku moja tu. Ilikuwa lazima kuwepo na nini? Mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo. Kuna mambo mengine ni makubwa mpaka mzunguko wa mwaka mzima. Tembo anazaa baada ya miaka mingapi? Miwili. Shika neno. Umepokea hilo? Wangapi watakuwa na toba binafsi kuanzia sasa hivi? Kwa hiyo sasa hivi Mungu haoni tena makosa ya nani? Ya Adamu, kwa sababu kumesimama nini? Toba yake. Mungu haoni tena makosa ya kerubi kwa sababu kumesimama nini? Toba yake. Mungu haoni tena ule ulevi wa Nuhu kwa sababu kumesimama nini? Toba yake. Haoni shida kwa Ibrahimu kwa sababu kumesimama nini? Toba yake. Haoni tatizo kwa Musa wala kwa Elia mtumishi wala kwa Yesu kwa sababu kumesimama nini? Toba yake. Na haoni pia problem sasa hivi humu ndani kwa kuwa kilichosimama ni nini? Toba yake mwenyewe.
Imekuwa hiyo baba.
Na mjini sasa utashangaa mambo yakibadilika kwa kuwa kuna damu ya toba ya Mungu mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo ile mifumo mibaya mibaya yote utaiona. Sijui umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu. Haya, nataka nizungumzie la kwanza sana. Mimi naamini mtaanza kupractice toba kwa namna ambavyo hamjawahi kufanya huko nyuma. Na hata dini na madhehebu waliokuwa wameng'ang'ania, mimi naamini kuanzia leo hakikazi wako wengi wanakuja hizi andaa darasa kubwa tu. Darasa kubwa kabisa. Kwa sababu mahali walipokuwa wameshikilia leo Mungu amefanyaje? Amepafyatua. Watakuja sasa. Mwanzoni walikuwa wanaona aibu, hawataona aibu tena. Mwanzoni walikuwa wanasema ah, jamani. Sasa basi wanakuja. Katika Ufunuo 20:11 kuna kitu kinaitwa saa ya hukumu ya uovu. Saa ya hukumu ya uovu ili Yeremia 50:19 na 20 itimie. Saa ya hukumu ya uovu ili Yeremia 50:19 20 itimie.
Ya hukumu ya uovu, ili Yeremia 50:19 mpaka 20 timie. Neno linasema katika Ufunuo 20:11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu. Bahari ni nini? Hapo wafu, kitabu kinamaanisha nini? Ambao hawajaokoka. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Nilikwambia kuzimu ni nini? Yaani ni hivi, ndani ya moyo wako unapoweka kutosamehe, umeweka nini? Kwa sababu ukisamehe na kuachilia, moyoni kuna nini? Mbingu. Si Mungu anakaa hapo, amuitike. Sababu haya mambo sio mwilini, yako wapi? Rohoni. Ndivyo tunavyosoma Ufunuo 1 mstari wa ngapi ule? Wa 10. Anasema nalikuwa Haya, ngoja niwasomee, maanake naona kama 1:10 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kiziwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno. Nimesoma mstari wa 9. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kwa hiyo haya mambo yako wapi? Kwa hiyo hapo ukisikia bahari maana yake nini? Dunia. Ukisikia kuzimu ni moyo ambao hausamehe na kuachilia. Vyote hivyo vinafanyaje sasa? Ngoja nisome tu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ni hivi. Kwa hiyo sasa sala ya hukumu kwa maovu, ili ndani ya kanisa tusione dhambi, uasi na nini na uovu. Imefika. Kulikuwa na saa ya nini? Ya ibada katika roho na kweli. Lazima pia iwepo saa ya nini? Ya hukumu ya mambo mabaya. Kwa sababu huwezi ukawa na saa ya ibada usiwe na saa ya nini? Ya hukumu. Lakini hiyo inawezekana kwa kuwa Baba wa mbinguni amekuja yeye mwenyewe. Kwa sababu katika Petro wa kwanza 1:17, Petro wa kwanza 1:17, neno la Mungu linasema Baba ndiye anayehukumu. Petro wa kwanza 1:17. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwamba sasa maovu, dhambi na uasi vinahukumiwa ili ndani ya kanisa kusiwepo na hayo, kama Yeremia 50:19-20 inavyosema kwamba iko majira Mungu alikuwa ameiweka ambapo tungetafuta ndani ya kanisa mambo mabaya tusiyaone. Hiyo saa imefika, simama tumshukuru Mungu.
Imekuwa hiyo baba yetu mpenzi. Imekuwa hiyo baba.
Nitoe sala. Simama. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na